Speak Swahili at the restaurant and hotel. Hi, welcome to Swahili Learning Session, and today's video will be part 2 of the phrases, sentences and questions for one to master Swahili conversation at the restaurant and hotel. And you have two examples here. Balcony means roshani and a room is chumba. Part 2 is Swahili language at the hotel. Ninatafuta hoteli nzuri au ninatafuta hoteli isiyokuwa ghali. Ninatafuta hoteli bora zaidi. It means I am looking for a good hotel. I am looking for inexpensive hotel and I am looking for the best hotel. Nzuri is a good, isiyokuwa ghali is inexpensive and bora zaidi is the best. Nataka kuwa sehemu isiyokuwa na kelele. I want to be where there is no noise. Kelele is noise. Ningependa kuwa karibu na uwanja wa ndege. I would prefer to be near the airport. Uwanja wa ndege is the airport. Una chumba? Do you have a room? Nahitaji chumba chenye kiyoyozi. I need a room with air conditioner. Chumba is a room and kiyoyozi is air conditioner. Nataka chumba cha mtu mmoja au watu wawili. I need a single or double room. Single room is chumba cha mtu mmoja and chumba cha watu wawili is a double room. Ningependa chumba kwa usiku wa leo au siku kadhaa. I would like to have a room for tonight or several days. Usiku wa leo is tonight and siku kadhaa is several days. Ninataka chumba chenye bafu ndani. I need a room with a bathroom inside. Nahitaji maji ya moto, kiyoyozi na simu chumbani. I need hot water, air condition and a telephone in the room. Bafu is a bathroom, maji ya moto is hot water, kiyoyozi is air condition and simu is a telephone. Mna chumba? Do you have a room? Nataka kukaa kwenye chumba chenye roshani. I want to stay in a room with a balcony. Roshani is a balcony. Una chumba kinachotizama bahari? Do you have a room that faces the ocean or the sea? Bahari is ocean and it also means the sea. In Swahili there's only one word for the ocean and the sea. Gharama ya chumba kwa siku ni kiasi gani? What is the room rate per day? Gharama is the rate or cost. Ningependa kukiona chumba kwanza. I would like to see the room first. Una chumba bora zaidi kuliko hiki? Do you have a better room than this? Bora is better. Nataka chenye mwanga zaidi, kikubwa zaidi na nafuu. I want the one with more light, bigger and cheaper. Mwanga zaidi is more light, kikubwa is bigger, nafuu is cheaper. Chumba changu ni namba ngapi? Here there's the it's not change, it is changu. Chumba changu ni namba ngapi? What is my room number? Kuna ngazi kwenda vyumbani. There's an elevator to the room. Ngazi is an elevator. Naomba nipe funguo za chumba changu. I request in Swahili, Tanzania, you say naomba, it's like I request, but here can be translated as please give me my room's key or give me the key to my room. Nipe funguo za chumba changu. Funguo is a key and it is also the same when It is in plural. Keys are funguo. Keys are funguo and key is ufunguo. Fomu ya kujiandikisha iko wapi? Where is the registration form? Fomu ya kujiandikisha is the registration form. Niitie mhudumu tafadhali. Please call the servant or the waiter or the waitress for me. Mhudumu means servant, waiter or waitress. Ningependa kupata kifungua kinywa chumbani kwangu. I would like to have breakfast in my room. Kifungua kinywa is breakfast. Ni or natarajia mgeni. I am expecting a guest. To natarajia is I am expecting. Mgeni is a guest. Nataka niongee na meneja. I want to speak to the manager. Naomba hesabu zangu. I request or I need my bill. Kodi na huduma za chumba zimejumuishwa? Is tax and room service included? Nitakupa hundi. I'll give you a check. Hundi in Swahili is a check in English. Usiniamshe hadi saa 1 kamili. Do not wake me up until 7 o'clock. Saa 1 kamili is 7 o'clock. Usiniamshe is do not wake me up. Chumba hiki kina baridi sana. This room is very cold. Kitasa hakifanyi kazi na mlango haufungi vizuri. The lock does not work well and the door does not lock well. The lock does not work well, kitasa hakifanyi kazi vizuri na mlango haufungi vizuri is the door does not lock well. Bring me another pillow. Niletee mto mwingine. Niletee mto mwingine. Mto is a pillow. Foronya nyeupe means a white pillowcase. Naweza kupeleka nguo kufuliwa? Can I send clothes to the laundry? Kufuliwa or kufua nguo is about laundry. Tafadhali badilisha mashuka. Please change the sheets. Mashuka are sheets. Tandika kitanda changu. Make my bed. Tandika is to make. Kitanda is a bed. Niletee maji ya kunywa baridi. Bring me cold drinking water. Maji is water, cold is baridi. Piga dawa ya mbu. Spray for mosquitoes. Piga dawa is to spray and mbu are mosquitoes. Kuna maji yaliyochemshwa or kuna maji baridi or kuna maji moto? Is there boiled water? Is there cold water? Or is there hot water? Boiled water is maji yaliyochemshwa, cold water maji baridi, and hot water is maji moto. Karatasi ya chooni in Swahili, it means toilet paper in English. Thank you for watching this video. If you have missed the first part about restaurant, please click part 1 of this post. It has the same title. Thank you.